Unapoitazama dhambi, itazame dhambi kwenye mazingira ya kwako. Ukiitazama dhambi kwenye mazingira ya wengine, unaweza ukafikiri uko salama, lakini kumbe na wewe ni miongoni mwa wale wale, ila staili ya utendaji wako wa dhambi iko tofauti na wengine, kwa sababu shetani anaandaa mitego ya dhambi kulingana na mazingira ya kwako. Ndio maana ile asubuhi tumetoa mifano michache. Tumesema ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu na mazingira yetu yako tofauti, na mazingira tunayofanya kazi tunayoishi yako tofauti. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira ya kwake. Tulitoa mifano michache, tuliishia pale tuliposema ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu anayefanya biashara ya genge. Waliokuwepo tusema mtu wa ofisini dhambi yake inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia sasa utafanyaje? Maana tulikuwa tuna define uwizi ni nini, tukasema uwizi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Mtu wa ofisini anafuatwa pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia ongeza sifuri, fanya huku na wewe chakachua upate pesa, utaishije? Andika ripoti ya uongo. Mtu anaandika ripoti ya uongo, tulikuwa na safari, kumbe alikuwepo, anasema nilikuwa likizo wapi, anaandika uongo, tulitumia gari mafuta kiasi kadhaa, kumbe hakuna cha mafuta, hakuna cha gari lililowashwa, yeye mwenyewe alikuwa gari, yeye mwenyewe ndo mla mafuta. Lakini akija kanisani tukisema hapa wezi, anasema sema nao baba, waambie hao wezi. Maana kwenye tafasiri yake wezi ni wale vibaka wa Ubungo, vibaka wa uko mitaani, vibaka. Kumbe na yeye ni kibaka wa shirika, kumbe na yeye anachakachua pale kazini. Ndio maana mtu mmoja alisema wabongo wanapoenda kuomba kazi huwa hawaulizi mshahara, wao wanauliza nafasi. Uliwahi kuona mbongo anasema mtalipa shilingi ngapi? Yeye hana shida, hana shida na mshahara. Anasema we ni ajiri, hayo mengine nitajisumbukia. Na unashangaa kabisa, unamwambia bwana tutakulipa 20,000, anasema haina shida, we nipe kazi tu. Alafu anajua yeye sasa, sijui kuna Kiswahili mnasema kujiongeza. Sasa huyo inakuwa zaidi ya kujiongeza, ni kujizidisha. Kwa sababu mtu anafanya vitu vya ajabu, chakachua kabisa, alafu ana amani na anajisifia. Unasikia kila mbuzi hula kwa kamba yake. Sasa hiyo kamba mbona ulishakata zamani, unakula hata visivyo vya kwako. Yaani unachakachua alafu na amani. Kwa hiyo dhambi tumesema ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale, kuandika write up za uongo, ripoti za uongo, anatapeli, alafu ana amani. Kanisani yupo na anaabudu, anaimba kwaya, wanampa vyeo, wanakubali, wanamlisha meza ya Bwana na kinga mdomo. Yaani ana amani kabisa kwa sababu hajui anachokifanya ni dhambi. Lakini tumesema mtu anayeuza genge, dhambi inamfuata pale pale kwenye genge lake. Wakute wa mama akikaa kwenye genge, Mkristo kabisa, anajua hizi nyanya zimeoza, hazifai kwa matumizi, anaziweka katikati mbovu, anazungushia nzuri pembeni, alafu anakuambia karibu mteja. Ukitaka kuokota anasema subiri, mteja ni mfalme, ngoja nikuokotee. Wana vidole virefu hao. Anaokota zile nyanya, hugundui mbovu ni nini mpaka umefika jikoni ndio unagundua nzuri zilikuwa tatu tu, yale mengine yote yalikuwa madudu. Alafu anafika kanisani anasema Mungu ni pendo. Huo upendo ulikuwaje kwenye kichanja chako? Huo upendo ulikuwaje kwenye genge lako? Huo upendo wa kumhurumia mwenzako unamuibia hivi hivi. Na yeye akija kwenye semina, akija kwenye mikutano, akija kanisani, ukisema matapeli kwa kweli hawafai, anasema ndio baba, sema nao. Wakati na yeye ni tapeli wa nyanya, ni tapeli wa mboga, anaweka mboga zilizokauka katikati, fresh za leo anazungushia pembeni. Unaokota yale mafungu, kufika jikoni unagundua katikati kuna mboga ambazo hata sungura hawezi kula. Na sio kwamba hakujua, alijua, ila akafanya makusudi. Tapeli mkubwa. Dhambi imemfuata hapo hapo kwenye kigenge chake hapo. Kuna biashara zingine zile wanapima vile vibakuli vidogo vidogo. Yaani unamshangaa huyo alienda shule ya wapi? Anakupimia 1, 2. Ukiangalia tu kwingine 8, 9. Sasa unauliza hizi hesabu zimetokaje kutoka 3 kwenda 9?